Ya hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta ni kuwa ameagiza Wizara ya Elimu kutoa ratiba ya ufunguzi wa shule baada ya wiki 2 kutoka leo. Wanafunzi waliosalia nyumbani wanatarajiwa kuripoti shuleni Januari mwaka ujao. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanafunzi wa madarasa mengine walio nyumbani watafungua shule mwezi wa Januari mwaka ujao. Wanafunzi hawa wamekuwa nyumbani kutoka mwezi wa Machi baada ya shule zote kufungwa pindi tu kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona kiliporipotiwa nchini. Rais Uhuru Kenyatta sasa akiagiza Wizara ya Elimu kutoa ratiba ya elimu katika kipindi cha wiki 2.
The Ministry of Education will within 14 days of the date hereof announce the 2021 academic calendar, with all other classes expected to resume learning in January of 2021.
Wadau katika sekta ya elimu wanatarajiwa kukutana Jumatatu wiki ijayo kujadiliana kuhusu kalenda hiyo. Tarehe 12 mwezi wa Oktoba, baadhi ya wanafunzi walirejea shuleni na kumekuwa na visa vya maambukizi ya virusi vya korona katika baadhi ya shule, huku walimu wengine hata wakifariki.
The gradual and phased reopening of schools that began with the examination classes is being carefully monitored at all levels so as to ensure that our young Kenyans are safe and secure as they continue preparing for their national examinations.
Wakati huo huo, Rais Kenyatta alitilia mkazo kuwa ifikapo Januari mwaka ujao, kila mwanafunzi anatarajiwa kufika shuleni.
That for the second year we have been able to achieve a transition rate of 100% from primary to secondary schools. And even as we prepare to reopen schools, I once again reiterate that no child will be left behind, even those who unfortunately have transitioned into being young parents.
Suala la miundo msingi ya shule za umma pia liliangaziwa. Inatarajiwa kuwa mijengo kwenye taasisi za elimu itatengenezwa kwa matayarisho ya kuwapokea wanafunzi, huku ikizingatiwa kuwa panafaa kuwa na nafasi ya kutosha ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Sharon Baranga, TV47.